Katika uwanja ule ule Azam Complex Chamazi. Coach, mchezo wa kwanza tayari mlipoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Mchezo wa kesho mko tayari kupindua matokeo na kuweza kufuzu kwenda kwenye raundi inayofuata?
Naam. Kwa kweli mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa kuweza kutizama jinsi gani tunaweza tukajitahidi kuweza kufunga timu ya Yanga, lakini watu walisema sana na ikaonekana kama hatuwezi kufunga Yanga, lakini sisi hatukujali kama kusema kwao ndio inaweza ikasababisha tusifunge Yanga. Na mchezo nadhani walikuwa uwanjani waliona kama kweli tulicheza jinsi inavyostahiki, na naweza nikasema kama tulikosa tu bahati kidogo, lakini baada ya kufungwa zile goli 4 tumekaa chini mpaka sasa tuko tunatizama utaratibu jinsi gani tunaweza tukazirudisha na tuweze kuzidisha inshallah katika hizo bao 4 zenye tulizofungwa na Yanga. Na imani machi ya kesho ushinde upo.
Maneno ya kocha wa Vital'O kwamba ushindi upo. Maswali kwake?
Kocha, wanasema kwenye mchezo wa soka kila kitu kinawezekana ndani ya dakika 90. Unaiona nafasi yenu kuweza kushinda magoli zaidi ya 4 na kuiondoa Yanga kwenye mashindano? Lakini swali jingine, kwenye mchezo wa kwanza mlifungwa goli la kwanza dakika za mapema sana. Ni kitu ambacho kiliwatoa mchezoni na mkapoteza umakini na mkafungwa magoli mengine 4. Kuelekea mchezo ujao, mmejiandaje kuhakikisha hayo yote hayatokei na mnafanya vizuri, ikiwezekana mfuzu kwenda hatua inayofuata?
Kwa kweli mchezo wa kwanza Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kurejelea kosa ndio kosa. Nadhani hilo linafahamika. Huyu mchezo wa kwanza ni kweli tulifungwa mabao 4 na hatukuwa tunatarajia kufungwa mabao 4. Isipokuwa tunaweza nikasema kama imetokea ni accident. Maana sisi timu yetu tunaifahamu, tunaijua jinsi gani tuko na vijana wetu, jinsi gani tunavyowanoa ipasavyo, inavyostahiki. Kwa kweli naweza nikasema kama ni bahati mbaya zile goli 4 kutokea. Nadhani ninyi wenyewe mko mashahidi. Tulifungwa bao la kwanza ilikuwa dakika kama 6 za mwanzo, tukaenda mpaka kwenye dakika 65 hatujafungwa bao lingine. Nadhani mnaona hicho kitu. Ikaja kutokea tu mnamo dakika kama 8 ndo zile goli zikawa zimefatana kutokana tu na tatizo lidogo lililotokea, na ndio maana tumejitahidi kuweza kulikosoa ili hilo tatizo lisijirudie kwa mara nyingine. Nadhani itakuwa imeeleweka.
Swali lingine?
Pengine mwalimu, na mpango gani kwenye mchezo wa kesho? Kwa sababu mchezo wa kwanza umepoteza kwa jumla mabao 4-0, mabao mengi. Lakini kwenye hayo mabao bao moja ndio ambalo umefungwa kipindi cha kwanza na mabao mengine matatu umefungwa kipindi cha pili. Pengine kesho utakuja na mpango gani? Pengine kuwazuia kabisa Young Africans wasipate bao kwenye mchezo na nyie kupata mabao kufuzu, ama kuzuia ili pia kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitakazowaruhusu Young Africans watengeneze mabao mengi kwa siku ya kesho, kwa sababu Young Africans pia wanahitaji ushindi mkubwa zaidi ili waweke rekodi ya kufuzu katika hatua inayofuata kwa ushindi mkubwa.
Katika mpira hauwezi kusema unaenda kuziwia. Ukisema unaenda kuziwia huwa utafeli. Sema kama naenda kucheza na naenda kufunga, sio kwenda kuziwia tu. Maana ukitizama jinsi tulivyocheza mpira wa awali na Yanga, kwa kweli ilikubali na ilitukubali jinsi tunavyocheza. Kwa kweli mchezo wa kesho tunakwenda kufunga, hapana kwenda kuziwia. Maana sisi tunatafuta ushindi na wenyewe wanatafuta ushindi wa Yanga. Kumbe inabidi kucheza tuone matokeo yatakayotokea mpaka dakika 90. Inshallah.
Maswali mawili mwisho kwa kocha. Yes, remember.
Ya, naitwa Nifasi Kimbeza natoka Radio Faraja Shinyanga. Coach, unaona ni mlima mrefu kiasi gani kuupanda katika mchezo wako wa marudiano dhidi ya Young Africans, ukikumbuka kwamba ulipoteza kwa bao 4-0 Alafu na goli la ugenini ambapo na kipigia hesabu linakuwepo. Unafikiri ni mlima mkubwa kiasi gani ambao unautazama kwenda kuupanda na matumaini yako yakoje?
Huwa mpira hautabiriki. Wewe gisi unavyofikiria sio gisi wengine wanavyofikiria. Wewe unaona ni mlima mkubwa, lakini sisi tunaona ni mlima wa kawaida. Sawa? Kama sisi tumesema tunakuja kucheza na Yanga na tutaishinda, maana yake tunajiamini kitu chochote kile. Na kama ingelikuwa mchezo wa marudio, aidha mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani, kwa kweli Yanga ingetoka. Naweza nikasema kama bahati nzuri aidha bahati mbaya, mchezo yote tunaichezea hapa, ndio maana naweza nikasema kama kuna kautata kidogo. Lakini japokuwa michezo yetu tunaichezea hapa, tutapambana na tutaweza kufika kwenye malengo yetu. Maana sisi hatukuja kuleta mchezo, hatukuja kuleta midhaa, tumekuja ni mkazi. Na kazi ndio inatuweka hapa na ndio inasababisha mpaka hii dakika tuko hapa.
Swali moja la mwisho.
Majina naitwa Ruchu Bakari kutoka Azam Media. Coach, nilikuwa naomba nikuulize kwamba umejiandaa kiasi gani, yani mazoezi yako umejiandaa kiasi gani kuweza kumkabili Yanga kwa mechi ya kesho ya marudiano, kwa sababu ukiangalia Yanga ana uchu wa magoli. Je, wewe kama kocha umejiandaje?
Katika maandalizi ya Yanga, baada tu ya mchezo wa awali kuisha, ilibidi tukae chini tutafakari. Vipi Yanga imetufunga bao 4? Sababu ni ipi? Kumbe inabidi kila kitu kikitokea, kabla ya kuchukua hatua, huwa mtu utafakari. Tulikaa chini tukatafakari, ikaonekana kama lazima tutizame jinsi gani tunaweza tukacheza na Yanga machi ya marudio ili tuweze kupata ushindi kama jinsi walivyopata ushindi machi ya awali. Tulikuwa na muda kiasi cha siku 5 katika maandalizi ya mazoezi yetu, na vijana tumeweza kuweka kwenye usawa, na mpaka hii dakika tunaongea vijana wako kwenye usawa, na imani kama kesho baadhi ya watu watalia na kuna wengine watafurahi. Sana sana kwetu Burundi wanatusubiri kwa hamu kubwa ili waone matokeo ya kesho ili waweze kufurahi, na nina imani watafurahi kwa ajili ya Allah inshallah.
Asante kocha, badilishana nafasi.